Kuna magenge mengi hatari duniani ambayo yanajulikana kwa uhalifu mkubwa kama usafirishaji wa dawa za kulevya, utekaji nyara, mauaji ya kulipiza kisasi na uhalifu wa kimataifa. Haya ni baadhi tu ya magenge hatari zaidi duniani. Namba 1 linaitwa MS-13 Mara Salvatrucha. Hili linapatikana Amerika ya Kati na Marekani. Chanzo chake ni El Salvador. Uhalifu ambao wao wanaufanya ni mauaji, ulanguzi wa dawa za kulevya, utekaji nyara, biashara za silaha. Wana sifa ya ukatili wa hali ya juu, mara nyingi wakitumia mapanga. Namba 2, Sinaloa Cartel ambalo linapatikana huko Mexico, ambao wao kimsingi kiongozi wao alikuwa anaitwa El Chapo. Najua umemsoma huyu, ana historia kubwa sana kwenye masuala mazima ya uhalifu. Lakini pia usafirishaji wa dawa za kulevya, mauaji, hongo kwa maafisa wa serikali ndio ilikuwa ndio shughuli yao kubwa. Hili kundi la Sinaloa Cartel ni moja makundi yenye nguvu zaidi Amerika ya Kusini. Kundi namba 3 ni Los Zetas ambao linapatikana huko Mexico, ambao chanzo chao kuzuka kwa kundi hili ni wanajeshi wa zamani wa vikosi maalum vya Mexico. Uhalifu ambao wanaofanya ni ugaidi wa mitaani, biashara ya dawa za kulevya, utekaji nyara, mauaji. Wanajulikana kwa ukatili uliopitiliza na mauaji ya umma. Kundi namba 4 ni Yakuza ambayo linapatikana huko Japani. Najua utakuwa umetazama movie mbalimbali wakiwa wanazungumzia hili kundi la Yakuza. Chanzo chao of course linapatikana Japani. Uhalifu ambao wanaofanya ni ujambazi, utapeli, biashara ya watu, biashara ya dawa za kulevya. Ingawa wanafanya uhalifu, pia wanajihusisha na mfumo wa heshima na mara nyingi husaidia jamii. Yani jamaa hawa ni watu ambao pia huwa wanasaidia jamii. Ni kama vile ambavyo alikuwa anafanyaga El Chapo, jamii ambayo imemzunguka alikuwa anawapa kila kitu, huduma za kijamii na vitu vingine, lakini mwisho wa siku si kundi zuri. Kundi namba 5 ni Italian Mafia, Cosa Nostra. Hili bwana linapatikana huko Italia, ambalo kimsingi wao wanafanya ulanguzi wa dawa za kulevya, biashara haramu, mauaji ya kulipiza kisasi. Kundi hili linatajwa kuwa ni moja kati ya makundi ya kihalifu ambayo ni matajiri zaidi duniani. Kundi namba 6 ni Russian Mafia, Urusi, Ulaya Mashariki, ndio liko dominant sana sehemu hizi. Uhalifu ambao wanaofanya wao ni utekaji nyara, ulanguzi wa dawa za kulevya, uuzaji wa silaha na utapeli. Wanajulikana kwa ukatili na uwezo wa kushawishi wanasiasa. So huwa wanakuwa wana involve wanasiasa katika michakato yao hawa watu. Lakini kundi namba 7 linaitwa Triads ambao linapatikana huko China, Hong Kong na Taiwan. Kundi hili bwana, unaambiwa biashara zao kubwa ambazo wanafanya ni biashara ya binadamu, ukahaba wa kulazimishwa, yani kubaka na kuuza wanawake, usafirishaji wa dawa za kulevya, moja ya magenge ya kihalifu yanayoenea sana Asia. Kwa hiyo mpaka sasa hili kundi linazidi kuenea barani Asia. Namba 8 inaitwa Primeiro Comando da Capital ambayo linapatikana huko Brazil, kwa kifupi wanaliita PCC. Kundi hili bwana, unaambiwa uhalifu mkubwa ambao wanaofanya ni mauaji, biashara ya dawa za kulevya, uvamizi wa magereza. Yani wao huwa wanavamia magerezani, wanachukua watu wao ambao wanawataka, lakini pia inaonekana wale ambao wanawatuma kwamba katutolee mtu fulani, wao wanaenda wanamtoa. Kundi namba 9 ni Boko Haram. Bwana, Afrika tumeingia. Kundi hili linapatikana Nigeria na Afrika Magharibi kwa ujumla. Ugaidi, utekaji nyara, mauaji ya halaiki ndio ishu yao kubwa. Wao masuala madawa ya kulevya si sana. Wanajulikana kwa mashambulizi makali dhidi ya serikali na raia. Kundi namba 10 ni Al-Shabaab ambalo linapatikana huko Somalia, Afrika Mashariki. Of course kundi hili wao theme yao ni ugaidi, utekaji nyara, mashambulizi ya mabomu. Wanahusiana na kundi la Al-Qaeda na wanashambulia raia na vikosi vya usalama. Hii ni orodha fupi ya magenge ya kihalifu hatari zaidi duniani ambayo tumekuletea hapa kupitia Rick Media.